Yes, ebana, inakuwaje Tanzania, inakuwaje people wherever you are, it's another day, another blessing. Kama kawa kama kawaida tena tukutana hapa mara baada ya mishe mishe, mitikasi ya siku. Sasa kabla siku haijaisha, sisi tunakwenda kuipa akili yako kitu cha ziada. Sisi tunakwenda kuiapa masikio yako diet. Tunajua siku zote bana, sisi sio watu wa kulaza masikio njaa. Sasa wanasema ukitaka kujua umuhimu wa mwanga kuwe na giza, lakini ukitaka kujua umuhimu wa kidole bana, uwe kikate tu. Sasa mara baada ya mishemishe nyingi zilitokea wiki hii hapa, mambo yalikuwa ni mob sana. Tulishuhudia msiba wa Bernard Membe ambaye aliwahi kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali za kisiasa nchini Tanzania, ambapo alikwenda kuzikwa kule mkoani Lindi ambao ndio nyumbani kwake. Lakini baadaye tukashuhudia pia msiba wa Lemutuz le Super Brand, Boma Ye Boma Liwanza, alifariki dunia, ambapo taarifa zake zilikuja pia. Aliagwa pale Karimjee kama ambavyo Bernard Membe aliagwa, akaenda kuzikwa huko nyumbani kwao huko. Sasa Mange Kimambi, mwana socialite wa mitandao ya kijamii, yeye kama kawaida yake amezungumza neno, ametia neno kuhusiana na huu msiba wa Lemutuz Super Brand. Kumbuke kwamba jina lake kamili ni William Malecela, ambapo yeye alikuwa ni mkurugenzi wa kituo cha runinga mtandao ya online ilifahamika kama Lemutuz Online TV. Alikuwa mkurugenzi bwana. Alianzia mbali, maneno maneno ya hapa na pale walirushiana kwenye mitandao kwa nini like watu wakasema kwamba anaingilia maisha ya watu na nini. Sasa baadaye bana Lemutuz akaweza kuswitch kutani kutoka kwenye umbea, kutani kutoka kwenye maneno maneno na watu, akaweza kuisimamisha kampuni kituo cha runinga ambacho of course kilikuwa kikimuingizia pesa, kilikuwa kikimpigia pesa na kuweza kuibuka kuwa mwana socialite mkubwa sana ambaye pia alifanya vizuri na watu ambao walimuadmire walikuwa ni wengi sana, na watu wengi walimfahamu kwa kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram ambayo kimsingi alikuwa akilisha sana mambo mbalimbali, habari mbalimbali. Sasa nikasema hata na mimi ngoja nisilaze masikio yako njaa kwa kupitia Tupo Digital. Sisi tunasema Tupo Digital. Fanya kusubscribe hapo kwenye YouTube kama huja subscribe, lakini kama tayari umesha subscribe, it's okay, nice, very very nice, na kupongeza na kupigia makofi kidogo. Sawa, Mange Kimambi aliposti mara baada ya msiba wa Lemutuz Super Brand ambaye alijizolea umaarufu mkubwa kupitia Instagram page yake, majina kadha wa kadha na nini, like unajua jamaa ameishi Marekani muda mrefu sana na vitu kama hivyo, so ili kuadapt mazingira ya Bongo Land 255 ikawa kama imemuia ngumu hivi. Sasa akawa anaishi katika mentality za Marekani na maisha ya Ulaya huko, ili hali ya kwamba alikuwa akiishi Bongo Land Tanzania. Mange Kimambi alisema jamani, katika posti sasa ambayo alimposti marehemu Lemutuz alisema, jamani, nilikuwa nimelala mwenzangu, nikilala naweka simu silent, nimekuta missed call kama zote. I think ni kama mwezi mmoja sasa toka nimpe Lemutuz ujumbe humu kuwa ajitayarishe kukutana na marehemu watoto aliokuwa akiwatukana mitusi mizito, kuanzia baba yangu mpaka dada yangu wa damu Dr. Mwele. Nilikuwa very specific, nilimwambia kabisa Lemutuz, this time utatoka hospitali ila huna muda mrefu unaondoka. Nilimwambia kabisa abadili maisha yake, anamrudie muumba wake, aanze kusali sababu anaondoka anytime. I think wengi mlidhani naandika vile kwa sababu ya ugomvi wetu or something. Hapana, niliandika kwa sababu nilipewa inside informations ya condition ya moyo wake na afya yake as a whole, na nilihakikishiwa hana muda, so niliandika kitu ambacho nilikuwa sure nacho by 100%. Mwanasocialite Mange Kimambi anaendelea kusema, atakayeniona nina roho ngumu au mbaya, kazi kwako, ila kumbuka huyu mtu alikuwa amenitukania marehemu baba yangu pamoja na marehemu mama yangu Dr. Mwele, ambaye kumbuka ni dada yake wa damu. Pale nilipomtoa Lemutuz pointi zote kumtukana baba yangu na kumpakazia mauongo, mtu anaweza kumwelewa akasema ni sababu ya vita na mimi pia hakuwa na ukaribu na baba yangu, ila kumtukana Dr. Mwele, je? That was just plain evil. Hivi mtu anakutukanaje ndugu yako ambaye ni marehemu kiasi kile? Inabidi uwe na roho mbaya mno.
Mange anaendelea kusema acheni tu aende marehemu wapumzike kutukanwa, acheni naye awe marehemu ili ajue utamu wa kutukanwa mitusi ukiwa umekufa. Haya sasa niwape details za kifo chake. Jana Lemutuz was feeling okay, tena ametoka out usiku mzima, kalabata we, kafika kwenye apartments alipokuwa anakaa Kariakoo, out of nowhere kadondoka. Walinzi wakambeba na kumpeleka Mnazi Mmoja. Kafika Mnazi Mmoja, si unajua madokta wetu wa hospitali za serikali, si wakaanza kujizungusha zungusha pale, sijui nini, manesi na madokta wakiwa wanajivuta vuta. Lemutuz akakata moto hapo hapo. Ndio marafiki zake kina Kanje na Omari wakati wakafika Mnazi Mmoja na wengine kuitana pale, wakakuta amefariki. Maisha haya, jamaa alikuwa anakula bata 5 star hotel, leo kafia Mnazi Mmoja. Haya jamani, msisahau kumpa Ken pole kwa kufiwa na baba yake. RIH Babu Ken. Huyo ni Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kuna mmoja hapa akaja akacomment akasema, sijafa sijaumbika, sijui kesho yangu, ewe Mola wangu nisamehe dhambi zangu, mimi niliye mkosefu. Pia naomba warehemu marehemu wote na kuwapunguzia adhabu ya kaburi, ikiwemo kaka yetu Lemutuz. Amen. Aya, huyu anakuja anasema tulikuwa tunachungulia hii peji ya dada wa taifa tujuane. Aya, huyu anasema kweli unafurahia kifo cha mwenzio? Dada wewe, wangapi wameumizwa na maneno yako? Mbona nawe umetukana sana humu? Acha hizo bana, hii pumzi tumepewa tu kwa muda, tuishi kwa kusemeana, kuvumiliana na kupendana. Aya, hayo ni maneno ya shabiki mmoja aliyecomment hapa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi, mwana socialite. Lakini yote kwa yote tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. RIP Lemutuz, Lembebes, Bomaye, American Spirit, na majina mengine kibao ambayo yalimuibua na yalifanya kupata umaarufu mkubwa kupitia kizazi hiki hiki cha mitandao ya kijamii. Tutaonana baadaye. RIP Lemutuz. This is Tupo Digital. Fanya kusubscribe ili kuweza kuwa sehemu ya familia yetu. Nice sauti na nasi as normal as usual, kama kawa kama dawa, wanasema chai inaga ukoko.